Kwa hiyo Freemason wanakuwezesha jinsi gani mtu anaweza. Watu wengi huwa wanauliza, hasa nikijiunga Freemason nitafanikiwaje huko? Hapana. Kawaida Freemason unapojiunga utakabidhiwa jini, kama ni jini Amanda, kama ni jini Zohari, kutokana na ulivyowish. Kwa hiyo unavyozingatia masharti, wewe kuwa na ubani, kuwa na nini, unakuwa jini wako unamuita. Na sisi huku tushatoa kafara, ina maana tutakupa jini wako special. Ina maana jini wako special atakuwa
Kafara ambazo zinatokea eneo la migodini. Labda tuelekeze hapo pamekaaje.
ndio maana nazungumza kafara ya mwandamo ya uzinduzi. Unapojiunga Freemason kwanza tutakuuliza unataka ufanikiwe kwenye kitu gani? Wewe mwenyewe ndio utakaochague. Usichague kitu ambacho hukipendi. Kama unataka kufanikiwa kwenye kubeti sema. Kwenye biashara sema. Kwenye mpira sema. Mwingine anasema kwenye muziki sema. Mwingine anasema kwenye madini sema. Cha msingi weza masharti. Ukosea masharti sisi hiyo ni juu yako. Cha msingi uzingatie nini? Masharti. Kuna wengine wanakuja huku, unajua si kila wanaokuja huku mafanikio wote. Mwingine anakuja kwenye chama cha Freemason lakini anakosea masharti. Unaambiwa siku hizi za kafara usilale na mke wako, utalala na mke wako wiki ijayo. Hivi unashinda kukaa wiki moja bila kulala na mke wako kisa hela. Mke mwenyewe akija baadaye anakuacha. Sio ushenzi huo.
Huu ni ushenzi kwa sababu mtu anashindwa kuvumilia ujitoe kafara. Ina maana hiyo nayo inakuwa ni small kafara.
Yaani kafara ndogo tu. Sababu majini anataka usafi. Majini kama unakwenda kutoa kafara, kama leo ulifanya mapenzi, hutakiwi ufanye mapenzi, alafu kesho uende kutoa kafara. Yaani kafara hiyo haitapokelewa. Yaani ndio maana kama umejiunga Freemason alafu kafara unatoa kafara, natoa kafara ya mandamo nimechinja mwenyewe, nimeteseka kuchinja mbuzi wako, alafu wewe unalala na mwanamke wako leo. Hiyo imeenda bure, ni sadala. Do salale nimeachwa. Sababu gani? Wewe unatakiwa uangalie. Ndio maana nakwambia kwamba kwa mfano, unajua utawishi kitu ambacho unataka. Ndio maana sio wote wanaokuja Freemason afanikiwa. Ila wanaofanikiwa wanaozingatia masharti. Wengine washenzi sana. Wale ambao sio waoga, wavumilivu kwa muda. Bora uteseke kwa muda miezi miwili au mwezi mmoja au wiki moja. Ila baadaye uje ule matunda ya nini? Kama ni mapenzi utafanya sana, kuwa na hela sana. Unavyotaka wanawake hata 10 umiliki, it is up to you. Haya, kafara hii hapa ambayo nimezungumza ya madini. Kafara ya madini cha kwanza sio mbuzi wala sio kondoo. Kafara ya kondoo nishakwambia ni biashara kubwa zaidi. Ya mbuzi biashara ya kawaida. Kafara zote za nyota sio usanii, si nini, ni ng'ombe. Ng'ombe dume na jike. Na ng'ombe hawa wanatakiwa ng'ombe dume, ng'ombe kwanza dume cha kwanza awe maksai. Kwa hiyo inabidi ng'ombe Metro akutafutie ng'ombe maksai au mimi ng'ombe maksai. Sawa eh? Ama ng'ombe maksai tutamchinja. Damu yake tutaacha jini yachukua. Tachukua lile ini lake na moyo wake. Mimi ndio nichukua. Nikichukua ini na moyo wake nitakwenda kutengenezea kwenye sehemu, nitaenda kuiweka. Nitaenda kulaza wiki moja. Ina maana wewe unataka kufanya kazi za madini, unataka upate dhahabu nyingi, nitakuombea kwa majini. Nitakutolea kafara hiyo ya ng'ombe. Mimi nakwambia haki ya Mungu, unakwenda kuwa tajiri mkubwa sana kwenye madini. Na licha tu ya ng'ombe. Kipindi mimi natoa kafara ya ng'ombe, wewe unakuwa kuna vitu ambavyo utakwambia ufanye, kwa utafanya. Kwa kafara ya madini ni kafara ya ng'ombe tu. Yaani kama unataka ubeti kwenye madini ni ng'ombe.
Kwa hiyo Mungu naye anasaidia katika hilo. Kwa hiyo Mungu bado ni moja ya nyie kichochezi cha kufanikisha maisha katika kufanyaji wa kafara.
Mungu ni mkubwa zaidi katika chama chetu, sababu Mungu ndio tunamtegemea, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo anisaidie.
Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu wanaomwamini binadamu wengine ndo na nyie Mungu wenu nyie.
Mungu ni huyu huyu mmoja aliye hai, tunamwamini wote.
Sio nyie tu mpo kwa Lucy.
Sisi tupo kote kote. Tupo kwa Mungu aliye hai na tupo kwa majini Lucifer, ila majini mazuri. Lucifer ni jini mzuri, sio jini mbaya kama wanavyodhani watu. Kwa hiyo unakuwa na nguvu zote, sababu hata nguvu nishawaambia, nguvu za Lucifer ni nguvu za Mungu ambazo, kwa sababu Mungu ndio aliumba Lucifer. Hivi baba na mtoto nani mkubwa?
Nani?
Baba na mwana nani mkubwa?
Baba.
Sasa kama Mungu ndo baba, alafu Lucifer ni mtoto, kuna baya gani pale kuona nguvu niseme za Mungu? Si nguvu za Mungu zile pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo utawezesha kupitia kafara ya ng'ombe, kupitia kubeti madini. Lakini leo nataka kuzungumzia Freemason na sekta za kiuchumi. Sekta za kiuchumi ziko nyingi. Kuna madini, kilimo, biashara, utalii, usafirishaji pamoja na viwanda. Kwa hiyo Freemason wanakuwezesha jinsi gani mtu anaweza. Watu wengi huwa wanauliza, hasa nikijiunga Freemason nitafanikiwaje huko? Hapana. Kawaida Freemason unapojiunga utakabidhiwa jini, kama ni jini Amanda, kama ni jini Zohari, kutokana na ulivyowish. Kwa hiyo unavyozingatia masharti, wewe kuwa na ubani, kuwa na nini, unakuwa jini wako unamuita.
Na sisi huku tushatoa kafara, ina maana tutakupa jini wako special. Ina maana jini wako special atakuwa anakusaidia. Ina maana kama labda unataka kulima, kuna mambo kule wewe utaambiwa ufanye na mametro. Ukaambiwa kama unataka kufanikiwa kupitia kilimo, utaambiwa ufuate udongo wa kaburi ambalo halijajengelewa. Kaburi ambalo lina mbegu ya mpera.
Tayari mheshimiwa, sasa yanapatikana.
Kwa hiyo shauri yako. Yaani hela naambia hivyo, huo mchanga pale utachukua utaweka kwenye shamba lako kona nne. Hapo utavuna mahindi mengi sana na unaivisha. Kama ni mpunga ni nini utavuna sana na utafanikiwa. Na kuja kufanikiwa sekta ya pili, ili nimalizie ni kilimo. Kafara yake inapotolewa. Ila kafara ya kilimo ni kafara ya mbuzi tu. Ni kafara ya mbuzi. Kafara ya madini ishaeleza ni ng'ombe, hamna lolote. Kafara ni usafirishaji. Kama unataka labda ufanikiwe kupitia uwe na magari ya kusafirisha kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, uwe na makampuni, uwe na nini, kama unavyoona watu ambao wana makampuni yao ya usafirishaji magari kama kina Bakhresa na nini, kina Mo hawa Freemason, huwa wanatoa kafara ya ng'ombe. Ambao hapo kuna kitu ambacho inabidi uweke kwenye gari yako ama tairi yako. Cha kwanza wewe kwanza unajiunga sasa kwamba hauna gari hauna nini. Lakini tutakwambia ututafutie tairi ambalo limetumika la zamani, tairi used. Ile tairi inabidi siku hiyo moja ulale kwenye tairi ndani. Utalala kwenye tairi ukiwa umepaka damu ya kuku pembeni kona nne, huku unanuia maneno, nataka gari kesho, nataka gari kesho. Ni sharti la kipumbavu sana ukilifikiria, lakini ni mafanikio sana. Ingawa watu wengine huwa hawaamini nikiwaambia hivyo, kwa sababu acha wabaki hivyo hivyo na maskini yao. Kwani sababu shida ni za maskini. Mimi sina shida yoyote.
Maskini wame.
Sasa kama mimi na kazi yangu na makampuni yangu na nyumba yangu, shida yangu ni mimi sinaongea tu hivyo kuambia maskini dhambini, kwa sababu ninaonea huruma. Yaani maskini anaona sana. Lakini kama wewe huamini, shauri yako, mimi utakufa mwenyewe maskini, kwani ni kifo cha nani? Haya, nazungumzia nimetoka usafirishaji. Nazungumzia sekta ambayo ni ya uvuvi, kwa nimesahau. Uvuvi, kafara yako ni ya kondoo. Kondoo dume tu. Kondoo dume
Wao wangapi hapo?
wanakuwa wawili. Dume hawa wawili. Mmoja mwenye pembe za malaka malaka kama hivi. Anakuwa rangi nyeupe, rangi nyeusi. Ingawa hii rangi sio nyeusi. Anakuwa vile. Mmoja anakuwa pembe za kawaida. Sasa kuwapata hawa malaka ndo kazi ilipo. Lakini tukishapata sisi kama mapato tutatafuta, sasa tutafanya nini mtu kumsaidia maskini? Tunataka kumsaidia, tutafanya nini? Kwa hiyo tutafanya vile. Lakini wewe ambao unataka kwenye madini, cha kwanza chukua ndoano. Ile ndoano nikupe tu ushauri. Chanja damu yako upande wa kulia, kidole cha hapa. Hichi. Chanja paka kwenye ndoano, kalaze kaburini siku 7. Siku ya 7 chukua ile ndoano, kalaze baharini, chimbia peke yako. Chimbia peke yako, ile ndoano ndio utakuwa unatumia kwa uvuvi. Nazungumzia ndoano, hata kama utavua uvuvi ule wa kisasa zaidi, hiyo ndoano unakuwa nayo, hata kama kwenye nyavu nazo, ndoano unakuwa nayo, utafanikiwa. Kafara nyingine ya biashara ambayo nimeambia biashara hivyo ni rahisi sana, hiyo ni mbuzi tu, mbuzi dume ya jeke tu kawaida, ambayo unakuwa unachukua nani, mafuta ya nazi, unapaka mafuta ya nazi mkononi, unapaka mchanga wa kaburini ambao pale, na sarafu ipo, sarafu kwenye pochi yako au wallet yako inakuwa mle ndani. Ule mkono unaposhika mteja hivi unakuwa hivyo. Alafu kuna kioo ambacho tutakuelekeza, kioo inabidi uwe nacho mfanye biashara yoyote yule ambaye anafanya, hata kama duka lako halina auzi vioo, kuwa na kioo cha kuzuga hata hichi kama cha kujiangalia. Kile kioo tutakwambia namna gani ukipeleke. Utakipeleka kaburini. Nakwambia kwa sababu majini haya yanakaa kaburini, majini ya fliti napenda hivyo. Utaweka kaburini kile kioo, ukiweka kaburini utalala juu ya kaburi. Angalia kaburi ambalo liko peke yake. Utapaka pale, utachukua damu yako utachanja hapa. Utajikata hapa sharp sharp kama msalaba. Yaani usijionee huruma. Bandika. Ukibandika
Maumivu sasa sitayapata hapo.
wewe utasikia mimi kama wanataka hela. Yaani kwenye unapo ni sasa Simba ameingia ndani, utashinda kukimbia nje. Yaani hela ndio zinaingia kesho asubuhi, usishinda kuna utafuta hela. Sasa unaposhinda masharti ni kama aibu. Sasa ndio haya ndio masharti sasa. Kwa unaposhinda ndio zile mwenyewe kuto kufanikiwa. Kwa hiyo piga pale, bandika kwenye kioo, kile kioo unakuwa nacho. Baadaye hapo damu itafutika tu yenyewe. Ikifutika yenyewe, ikishafutika unaweka ndani ya duka lako. Kwa hiyo mteja yote akija, hata kama yupo kule mbali, akizoom kile tu kioo, yani kisha mzoom, hana bahati tena. Hata kama kwenda kununua duka fulani, ataacha, ataenda pale kwa sababu kile kioo. Hiyo ni kafara ambayo nimezungumza, ni kafara ambayo ni ya mbuzi upande wa biashara. Kwa hiyo kile kioo utakuwa nacho maisha yako yote.
Ya kufanya biashara. Duka lile la nguo, duka lile la nafaka, kioo kiko pale. Akija mtu ambaye kioo ni cha kujiangalia. Kama mbada wa saluni, kioo kwa saluni. Wateja wote, au kama ni kinyozi, wale ambao wanataka kuwa vinyozi sasa. Wanataka kuwa kumiliki barber shop kubwa. Barber shop kubwa kuna vinyozi ambao usione mtu anamiliki barber shop ukafikiri ni maskini. Barber shop wengine ni matajiri, wanakuwa na kioo. Yaani ukiingia mle kujiangalia, unarudi kila siku kunyoa. Hivyo. Kwa hiyo sekta ya kiuchumi jinsi nakwambia unavyofanikishwa. Nimesahau sekta gani nyingine?
Kilimo umeshaelezea, uvuvi tayari, madini tayari, biashara sijajua hapo. Umezungumzia hapo?
Kioo. Ndio kioo, viwanda ndio sijaelezea.
Biashara, viwanda.
Kwanza viwanda nizungumze, kafara yake ni kubwa sana. Kafara ya viwanda bana, yeye ni
Kuwa tajiri kama kina Mo Dewji, kina Mani, maengineer, sijui kina Manji hawa. Hapa panahitaji kafara ya ng'ombe kiasi gani?
yaani unajua kwenye utajiri wa viwanda, cha kwanza ng'ombe watano. Ng'ombe hao wawe na maziwa wote.
Maziwa ina maana wananyonyesha.
Na kafara hiyo ya ng'ombe of course hata mwenyewe kutoa siwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe kwa cheo changu hata siwezi kumudu. Anatoa metro mwenyewe.
Kwa hiyo hapo mtu akitoa anaweza akakuzidi hadi wewe cheo akitoa ng'ombe watano.
Aidha kanizidi. Ila atanizidi kupitia sekta hiyo yake. Sio kunizidi kwenye cheo cha chama. No. Kwa sekta yake tu hiyo labda hiyo. Lakini chama hawezi kunizidi. Ng'ombe watano ya maana anatoa metro. Na hii kafara huwa anakaga siku 15. Ambayo metro anatoa, anakaa ng'ombe siku 15 zile pale. Kwanza ng'ombe akae nazo, alae nazo metro. Hivi kile unapompa kazi metro kutoka kafara wewe maskini. Yaani mama mwingine anakaa nafikiri ni rahisi rahisi kuja kwenye chama cha Freemason. Sio kazi rahisi. Ni watu tu ujinga wao wanakuwa wazingatia masharti. Ukishatoa ng'ombe, na maana hapo wewe anapokuwa unatoa ng'ombe inabidi utafute jeneza kuwa nalo ndani mwako. Alafu ndani uchimbe kaburi. Utaweza kama wewe huwezi, utaweza masharti hayo? Uchimbe kaburi ndani. Je, huo na ndani mle. Japokuwa tu nje juu unaacha hivyo, yani chumba chako uchimbe kaburi. Alafu unachukua kaburi ile jeneza unakuwa unalala juu yake. Huku mtu anatoa kafara, huku wewe unalala kwenye jeneza. Wiki moja. Mimi nakwambia, sina kazi 15. Siku ya 15 ni wiki ya kwanza. Wiki ya kwanza ile itapita. Wiki ya pili ambayo kafara anamaliza. Wiki ya tatu utapata pesa nyingi, utakuta mle kwenye kaburi lako kuna pesa, jeneza limejaa pesa, yani wewe mwenyewe utachanganyikiwa kuelewa. Utakuta zile pesa mle ndani. Utaanza zile pesa utazichukua na utafungua viwanda. Ila zile pesa sharti ukute zile pesa, lazima ufungue kiwanda.